Katika historia ya Biblia nitawaeleza namna gani ambavyo historia na sayansi, teknolojia na uchunguzi wa kitaalamu unavyothibitisha kuwa Biblia ni kitabu halisi na ni kitabu ambacho sio cha kuokota tu, bali kina uhalisia na ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Leo nitawaletea ushahidi wa namna gani ambavyo Biblia ni kitabu halisi na ni kitabu cha Mungu.
Sababu namba moja inayothibitisha kwamba Biblia ni kitabu halisi ni namna ambavyo waandishi tofauti tofauti kwenye Biblia katika kipindi cha takriban miaka 1500, waandishi 40 wa Biblia kutoka katika mabara matatu tofauti, Afrika, kutoka Ulaya na Asia, waliandika Biblia kwenye nyakati tofauti na bado wakaja na idea moja. Hawakutofautiani hata kidogo, na hakuna kitabu kimoja kinapingana na kitabu kingine. Vitabu vyote vina dhimu moja moja na vitabu vyote vinaelezea kitu kimoja kuhusiana na Mungu. Tafakari kwa siku za leo, ukiwapatia watu tofauti wazungumzie siasa ya Tanzania au wazungumzie siasa ya Afrika, watakuja kila mmoja na mawazo yake, lakini walioandika Biblia waliongozwa na Mungu kuandika Biblia. Hakuna hata mmoja aliyeandika anavyojisikia. Kila mmoja aliandika dhimu ikiwa ni moja ya kumwelekea Mungu wa mbinguni, bila kujali nyakati zao, bila kujali majukumu yao, bila kujali hadhi zao, bila kujali nafasi zao. Kila mmoja alimuelezea kwa namna ile ile ambayo alimuelezea mwingine. Kwa mfano, ukimzungumzia Daudi na Suleiman walikuwa ni wafalme. Ukimzungumzia Luka alikuwa ni daktari. Ukimzungumzia Daniel alikuwa ni mwanasiasa. Ukimzungumzia Petro alikuwa ni mvuvi. Kingine kinachoelezea namna gani ambavyo Biblia ni kitabu halisi ni juu ya unabii. Katika Biblia kuna unabii ambao ulivyotabiriwa na nabii mmoja ndivyo ambavyo nabii mwingine alikuja akatabiri vivyo hivyo bila kupishana. Sababu nyingine inayothibitisha kuwa Biblia ni kitabu halisi ni namna ambavyo unabii wa Biblia unatimia kwa 100%. Hakuna kitabu chochote ambacho kimewahi kutabiri kitu na kikatokea kama kilivyotabiriwa, lakini Biblia imetabiri vitu vingi na vikatokea. Mfano, Agano la Kale la Biblia limenakili zaidi ya unabii 300 kuhusiana na Yesu na ule unabii wote ukatimia. Kuna vitabu vilitabiri namna ambavyo Yesu atakavyozaliwa na kweli alizaliwa. Kuna vilivyotabiri kuwa atazaliwa katika sehemu ya Bethlehem na kweli alizaliwa Bethlehem. Kuna vitabu ambavyo vilitabiri kifo cha Yesu na kweli Yesu alikuja akafa. Lakini ukiacha hapo, kuna vitabu vya unabii ambavyo vilitabiri kuhusiana na tawala mbalimbali au falme mbalimbali za ulimwengu, na kweli falme zilitokea. Kulikuwa na falme za Babeli, falme za Kiyunani na falme za Wamedi na Wajemi. Zote hizi zilikuja na zikapita kulingana na Biblia ilivyotabiri. Mfano, kwenye kitabu cha Danieli, imagine swala la kuzaliwa kwa Yesu. Mamia ya miaka yalikuwa yamepita toka unabii umetabiriwa na wale manabii wa zamani. Yesu alikuja akazaliwa miaka mamia baada ya ule unabii kuwa umetabiriwa. Kwa hiyo unabii wa Biblia ni halisi na yale yaliyotabiriwa kwenye Biblia ni halisi. Astronomer ni wataalamu wa anga. Hawa ni wanasayansi wakubwa, wanajimu Astronomers. Hawa wanajua kwamba dunia ni duara. Nasi tulisoma shule na tulifundishwa kwamba dunia ni duara, lakini kwenye Biblia tayari nabii Isaya alikuwa ameshaona. Na leo nitakwambia wapi ambapo Isaya aliandika kuwa dunia ni duara. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 22, Isaya anaeleza kuwa dunia ni duara.
Mwaka 1947 wachunguzi katika Bahari ya Chumvi, katika uchunguzi maarufu wa Dead Sea Scrolls, walipata nakala zilizokuwa zimeandikwa kwenye ngozi za wanyama, maandiko ya takriban miaka 2000 iliyopita. Mwaka 1947 waliyapata katika Bahari ya Chumvi. Walipokuja kulinganisha yale maandiko na kitabu cha Isaya, wakapata kwamba kila neno lililokuwa limeandikwa kwenye kitabu cha Isaya ndivyo lilivyokuwa katika zile ngozi zilizogundulika katika Bahari ya Chumvi. Moja ya lugha ya zamani sana katika historia ya dunia ni lugha ya Kigiriki. Kuna nakala takriban 5800 katika lugha ya Kigiriki ambazo zina Agano Jipya. Ukilinganisha vitabu vya waandishi wa zamani kama kina Plato, nakala zilizopatikana za kina Plato na waandishi wengine ni chache sana ukilinganisha na zile ambazo zimepatikana za Biblia, takriban 5800, na hizi zinaelezea Agano Jipya peke yake. Sababu nyingine ya kitaalamu inayothibitisha kuwa Biblia ni kitabu halisi ni uchunguzi wa kiakiolojia. Archaeologists ni watu ambao wanafanya uchunguzi kwa kuchimba, wanafanya uchimbaji wa mabaki ya zamani. Katika uchunguzi wa Tel Dan walipata jiwe la zamani ambalo lilikuwa limeandikwa nyumba ya Daudi na ufalme wake. Kwa hiyo ilithibitisha kwamba kumbe Daudi anayetajwa kwenye Biblia ni halisi, alikuwepo na ufalme wake ulikuwepo, na wamethibitisha kukuta mabaki ambayo yanamtaja Daudi kama mfalme. Unaonaje? Ukiacha stori za Tel Dan na Daudi, lakini bado wachambuzi hawa wana archaeolojia wamekuta mabaki mengine ya miji kama Yeriko, mji wa Babeli na mji wa Ninawi.
Wanafahamu mji wa Ninawi ulipokuwa, mji wa Babeli ulipokuwa. Kwa hiyo hii miji haikuwa tu ya kusadiki. Wanahistoria kama Flavius Josephus na Tacitus waliwahi kuandika kuhusiana na kisa cha Yesu kusulubiwa msalabani. Hawa ni waandishi wa zamani sana, lakini waliwahi kuandika juu ya kisa cha kusulubiwa kwa Yesu msalabani. Machapisho mengine kama Codex Sinaiticus pamoja na Codex Vaticanus, machapisho ambayo yaliandikwa karne ya 4 mwaka wa 400 baada ya Yesu kuwa amezaliwa, ni
Pia yanataja kuhusiana na historia ya mitume na barua zao walizoziandika. Ni machapisho ambayo yapo na yamehifadhiwa katika kumbukumbu. Wanajiolojia, geologists, bila shaka ni wataalamu wa miamba. Nao wamewahi kufanya uchunguzi wa mabaki ya zamani na wakapima wakagundua kwamba kumewahi kuwa na mafuriko makubwa sana zamani hizo ambazo deti zake au tarehe zake wakizirenji nyuma zinaendana kabisa na kile kimetajwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kuhusiana na mafuriko makubwa ambayo yamewahi kutokea kipindi cha gharika kipindi cha Nuhu. Bado wanapinga kuwa Biblia ni kitabu halisi.
Sayansi na teknolojia nayo bado haijabaki nyuma. Sina shaka umewahi kusikia habari za ugunduzi wa fuvu la binadamu wa kwanza au binadamu wa kale kabisa duniani. Walitumia carbon 14, yes. Carbon 14 ilitumika. Sayansi ya carbon dating na digital scanning, katika vipimo vyao vya digital scanning na carbon dating wamethibitisha kuwa zile tarehe na miaka ambayo inatajwa kwenye Biblia ni halisi kabisa, kwamba yale matukio yaliyotajwa yalitokea kipindi hicho ambacho kinatajwa kwenye Biblia. Sababu nyingine kubwa kabisa na yenye nguvu sana kuhusiana na uhalisi na uhalali wa Biblia ni namna ambavyo Biblia ina nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Unajua, Biblia ndicho kitabu pekee ambacho kimebadili maisha ya mamilioni ya watu hapa duniani kutoka katika hali zao mpaka kuwa katika hali ambazo dunia haikuamini. Kuna watu ambao walikuwa ni wabaya, wabaya, wabaya sana. Watu walikuwa ni wakutisha, hawafai katika jamii. Lakini kutokana na Biblia watu hao walibadilishwa maisha. Kuna watu walikuwa ni wachawi kuliko maelezo, lakini kupitia Biblia walibadilika. Kuna watu walikuwa ni majambazi, ni wezi, ni watu ambao hawafai katika jamii, lakini kupitia katika Biblia
walibadilika. Kuna watu ambao walikuwa ni wazinzi, hujapata kuona katika ulimwengu huu, lakini walibadilishwa kupitia Biblia hii takatifu. Kuna watu ambao walikuwa ni waongo kupita maelezo, sasa hivi ni wachungaji wanaohubiri neno la Mungu. Kuna watu ambao walikuwa ni wauaji, lakini kupitia katika Biblia walibadilika na sasa wanaokoa roho za watu. Watu ambao walikuwa hawafai kabisa katika jamii, tabia zao zilikuwa zimepinda, hazifai, lakini sasa ni mfano wa kuigwa kupitia katika neno la Mungu. Na ukitaka ujue kwamba katika Biblia kuna nguvu, weka ratiba yako ya kusoma Biblia yako vizuri, mkaribishe Roho Mtakatifu, mwite Mungu, soma Biblia kwa mipango, soma vizuri hatua kwa hatua ukimshirikisha Mungu. Hakika utapata mabadiliko makubwa katika maisha yako. Biblia ndicho kitabu pekee ambacho kina nguvu kubwa ya kubadilisha maisha ya watu. Pia ndicho kitabu ambacho kimeokoa na kubadili maisha ya watu wengi duniani. Kuna nguvu ambayo haielezeki katika Biblia. Katika Biblia hawakuandika kwa mapenzi yao, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kuhitimisha tu, naweza nikasema kwamba Biblia hii ambayo tumeipata sasa mikononi imepitia nyakati nyingi sana na nyakati ambazo ni za hatari kibao. Kuna wakati Biblia ilikataliwa na baadhi ya mataifa, ikapigwa marufuku kabisa. Kuna nyakati ambapo Biblia ilichomwa moto kwa baadhi ya mataifa na watu walichoma moto, hawakutaka kabisa iwepo. Na kuna wakati ambapo Biblia haikutakiwa kusomwa hadharani, na kuna wakati ambapo Biblia mtu wa kawaida hakutakiwa kuisoma kabisa. Kwa hiyo kama ilikuwa ni project ya watu wawili au watatu au mtu mmoja, singekuwa na uhalisia, basi hiki kitabu pengine kizazi hiki tusingekipata kabisa hiki kitabu. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, ni mpango wa Mungu na ni ujumbe wa Mungu kwa watu wote, ndio sababu Biblia imepitia katika nyakati zote bila kuangamia na bila kuteketea na bila kupotea mpaka tumepata katika kizazi hiki. Ni kwa sababu haikuwa kazi ya mtu na badala yake ilikuwa ni kazi ya Mungu. Historia itakwambia namna ambavyo Biblia imepitia nyakati ngumu, imepigwa marufuku kwa kiwango cha hali ya juu sana katika nchi nyingi, lakini Biblia ikaendelea kuwepo na mpaka leo tuna hii Biblia takatifu. Baki na mimi katika channel hii, ni follow, like, subscribe, comment. Tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kuhusiana na Biblia. Moja ya masomo makubwa yatakayokuja huko mbele, tutajifunza namna gani ambavyo Biblia hii iliweza kuhifadhiwa, namna gani ambavyo
Biblia hii ilivyoandikwa, na unajua teknolojia haikuwa vile kipindi inaandikwa. Hapakuwa na kalamu na hapakuwa na madaftari na makaratasi kama haya. Iko tutajifunza namna watu hawa wa Mungu waliweza kuandika Biblia katika somo linalokuja. Mungu akubariki sana kwa muda wako na abariki kazi zako unazozifanya katika jina la Yesu, amen.